Msanii Rayvanny kaingia studio na msanii kutokea India anajulikana kwa jina la Guru. Msanii huyo Rayvanny ameonyesha kivideo kifupi, video clip ambayo kimeonyesha wakiwa na msanii huyo wa India wakiwa hapo studio, huku wakiwa wameonyesha kionjo kimoja ambacho kinaonyesha kabisa kwamba ndio wimbo ambao unarekodiwa kwa sasa. Kwa sasa Rayvanny ana kama takriban mwezi mmoja hayupo Tanzania, anazunguka nchi tofauti tofauti kwa ajili ya matamasha na show mbalimbali ambazo amekuwa akialikwa. Lakini kuna muda Rayvanny anatuonyesha vile ambavyo vinaendelea kwenye nchi za wenzetu huku akiwa anatoa mafunzo tofauti tofauti kwa wasanii, lakini pia na watu wanaohusika na entertainment, namna gani ambavyo unatakiwa kufanya. Lakini safari hii amekuja kutuonyesha namna gani ambavyo ameweza kuzama studio na msanii huyu ambaye anajulikana kwa jina la Gurulathiwa wa nchini India, ambapo msanii huyo ni maarufu sana kwa kule India, na hapo walituonyesha video, lakini video hiyo wakiwa wanaimba, lakini wakiwa studio kwa ajili ya kurekodi wimbo huo ambao mpaka sasa Rayvanny hajaeleza kwamba wimbo ni remix au ni original version ambayo itamwezesha Rayvanny kujitanua zaidi. Rayvanny amekuwa akijitangaza zaidi kwa kipindi cha mwezi huu, takriban mwezi mmoja na zaidi, akiwa nchi tofauti tofauti akiwa anafanya matamasha, lakini na kujitambulisha zaidi kimataifa, huku wadau mbalimbali wakiweza kutoa maoni yao kuhusiana na Rayvanny kuingia studio na Guru, wengi wakisema sana ni hatua nzuri na anastahili kupongezwa kwa sababu hatua hiyo wasanii wachache sana ambao wanajitoa na kufanya ngoma na msanii kutokea nje. Ikiwa Rayvanny amefanya ngoma na watu tofauti tofauti ikiwemo na Maruma ambayo ngoma hiyo iliweza kuingia mpaka kwenye gram, ikiwa sasa ni mafanikio ya Rayvanny na aliweza kujipongeza zaidi kutokana na kwa ngoma yao kuingiza kwenye gram kwenye album ya Maruma, ambapo albamu hiyo haikufanikiwa kuchukua tuzo.